Wakili wa Fountain Gate FC amefunguka na kuzungumza mara baada ya mwanasheria wa Yanga Simon Patrick kutoka hapo hadharani jana na kuweka wazi mkataba ambao waliweza kuingia na klabu ya Singida Fountain Gate FC kabla haijabadilishwa na kuwa Fountain Gate FC pamoja na mchezaji Yusuf Kagoma, akiweka hadharani kwamba biashara yote iliweza kukamilika kwa upande wao na mchezaji aliweza kusaini mkataba pamoja na klabu ya Singida Fountain Gate pia iliweza kusaini mkataba na waliweza kuwapatia milioni 30 ambazo walikuwa wameingia makubaliano, ndiyo mauziano ya mchezaji Yusuf Kagoma. Lakini yameweka wazi ni kwamba ni kweli hawawezi kupinga, ni kwamba waliweza kukubaliana na Young Africans, lakini hapo baadaye Young Africans waliweza kukiuka makubaliano kwa sababu walichelewa kuweza kuweka pesa ambayo walitakiwa kuiweka, ambayo ilitakiwa kuweza kulipwa ndani ya mwezi wa tano na mwezi wa sita, lakini Young Africans hawakufanya hivyo, na wao walifanya jitihada zote za kuwakumbusha, lakini matokeo hayakufanyika. Baadaye Young Africans walikuja kuilipa pesa hiyo mnamo mwezi wa saba, kitu ambacho tayari kwa mujibu wa mkataba ambao ulikuwa unawataka ni kwamba tayari Young Africans walikwisha kuvunja mkataba na wanadai kwamba milioni 15, 30 za mwanzo ambazo zililipwa, milioni 15 zilikuwa za Yusuf Kagoma, lakini pia milioni 15 zilikuwa za Nickson Kibabage ambayo tunafahamu yupo Young Africans, alikuwepo Young Africans kwa mkopo na Yanga wakahitaji kumnunua jumla kutoka kuna kikosi cha Singida Fountain Gate FC, na hivyo makubaliano yakawa bado milioni 30 ambazo zilitakiwa kulipwa mnamo mwezi wa sita, kitu ambacho Young Africans hawakukifanya, na Singida Fountain Gate FC wakatumia ujumbe mara baada ya wao tayari kufanya biashara na Simba kwamba zile pesa ambazo walizitoa 15 kwa ajili ya Yusuf Kagoma pamoja na 15 za Nickson Kibabage zote ziweze kuingia kunako nafasi ya Nickson Kibabage katika biashara hiyo, kwa sababu hawataweza kuendelea na Young Africans kufanya biashara ya Yusuf Kagoma kwa sababu Yanga tayari waliweza kukiuka makubaliano yao. Ndio kitu ambacho amekizungumza wakili kwa upande wa Singida Fountain Gate au Fountain Gate FC ambayo ndio iko hivi sasa. Utatujuza maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.